Bongo Trendy TV.
Tuko na mwigizaji mahiri lakini pia ni nguli toka back in the day, Johari Kanumba. Mambo vipi?
Salama.
Uko poa?
Poa kabisa.
Pole kwa majukumu.
Asante.
Johari, jina lako hatuliachi kulitaja, lipogo tu miaka yote kwa Watanzania. Siri ni nini mpaka hivi sasa Johari kuwa kwenye top?
Cha kwanza kwanza naithamini sana kazi yangu. Yaani naithamini, naheshimu, naipenda. Ndio maana unapopenda kitu na chenyewe kitakupenda, kitakuthamini, kitakuweka, yani kidumu. Kwa hiyo sifanyii sanaa kama ni kazi tu ya kupita. Nafanya sanaa kama ni kazi yangu ya maisha yangu yote mpaka kufa kwangu. Kwa sababu uzuri wa kazi zetu sisi hakuna kustaafu. Yaani hata nikiwa mzee nitacheza mzee, nikiwa mbibi nitacheza kama bibi. Kwa hiyo naipenda kazi yangu na najisikia vizuri sana, niko proud sana kufanya kazi yangu. Ndio maana ukuta muda wote niko katika kazi yangu, sijatoka nje ya kazi yangu, ndio maana muda wote bado nipo.
Big time. Johari hajatoka nje ya kazi yake, lakini muda wote yupo. Johari, mitandao ya kijamii sio mtumiaji sana mitandao ya kijamii, right?
Yeah, sana.
Why not upende sana kutumia mitandao ya kijamii?
Nipo lakini si kusema yani na post, lakini si posti vitu ambavyo viko nje ya jamii yangu au namzunguka. So unajua mimi ni mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa kuposti, kuna vitu ambavyo sitaki kuposti. Kwa mfano vitu vinavyohusu familia sio lazima niviposti.
Watu kama watu family, Johari ni mtu mahiri lakini pia maarufu. Kuna watu wanatamani kujua Johari ana watoto wangapi, labda nani kamuoa, Johari anaishi wapi. So unaposhindwa kuposti, kuna baadhi ya watu na wapa kama hali ngumu hivi Johari.
Hapana, hiyo yani kutokuposti haimaanishi kwamba una hali ngumu, lakini inamaanisha tu kwamba ni mtu lifestyle yako ulioamua kwamba mimi nimeamua maisha hayo. Kwa hiyo hamna mtu mwingine ataweza kunipangia maisha mengine.
Pengine uone kama Johari ingekuwa ni mtu ambaye kuja katika mitandao ya kijamii, jina lingekuwa kubwa zaidi ya hapa ambapo alipo leo hii, wa Nigeria wangemtambua sana huko.
Sidhani kama ingekuwa hivyo, kwa sababu sio lazima, kwa sababu kwenye mtandao nipo, lakini sipo kivile sana, lakini nipo pia. Siwezi kusema sipo, lakini nipo.
Lakini Johari yupo katika mahusiano.
Be?
Upo katika mahusiano
Ya, hamna binadamu ambaye yupo katika mahusiano. Kila mtu yuko kwenye mahusiano.
ya ndoa.
Hapana, sijaolewa. Siku nikiolewa utajua.
Ni kwamba hujapata mtu wa kukuoa?
Bado sijampata. Kama unamjua hata huko kwenu niambie tu.
Hata mahusiano.
Ya.
Mahari yako, mahari yako.
Eh? Mimi mahali yangu ni maelewano yeye na familia yangu, kwa sababu mimi siwezi kupanga mahali yangu. Anayepanga mahali yangu ni familia yangu. Yeah.
Lakini vijana DM wanakuja wengi sana kwa kukusumbua.
Yeah, wanakuja. Asante kaka.
Bado okay. Soko la series sasa hivi limekuwa kubwa sana Johari. Unaonaje soko la movie kwanza, la series yetu ambayo tunalo sasa hivi?
Yeah, soko la series limekuwa kubwa kwa sababu wawekezaji kwenye series wamekuwa ni wengi zaidi. Na soko la movie lipo bado, japokuwa watu bado wanaonyesha series kwenye YouTube, kwenye nini. Lakini la series sasa hivi limekuwa sana, na mimi nashauri kwamba wengi wawekezaji waje zaidi, waweze kuwekeza zaidi ili soko lipanuke zaidi ya hapa.
Okay. Tofauti ya series za zamani na sasa hivi, ukitoa production, tofauti kubwa ambayo unaiona ni ipi ukitoa ile production?
Kwanza cha kwanza sasa hivi wasanii wengi, sababu unajua sasa hivi maisha yanabadilika. Kwa hiyo hata uchezaji wa wasanii umebadilika, at least sio kama zamani. Na wasanii sasa hivi yani wanafanya kazi ndio, lakini unajua zamani tulikuwa tunafanya hizi kazi lakini si kama vile yani hamna mtu anachokiingiza, hamna nini, lakini pia sasa hivi hata sijui yani miundombinu kwa kifupi imebadilika. Kwa hiyo hata mambo mengi yamebadilika katika uchezaji wa sasa hivi na zamani.
Miongoni mwa vitu ambavyo umesema hapa kwamba waigizaji sasa hivi kama wamechangamka fulani. Zamani uongo ulikuwa mwingi kwenye movie nini?
Hapana, ulikuwa sio mwingi, lakini kila kipindi tunaanza na kipindi ambacho kipo. Kwa hiyo kuna kipindi ilikuwa kuna mambo haya, sasa hivi yale. Kwa hiyo sasa hivi tuko kidigitali zaidi.
Okay, vijana sasa hivi ambao wanafanya poa hawakutishii Johari?
Hawanitishi kabisa, niko poa zaidi. Asante kaka.
Shukrani.
Bongo Trendy TV.